Itakuwa.
It will be fulfilled.
Usivunjike moyo maana mwingine ameokoka,
Do not be discouraged because one is not saved yet, or no one has been able to read the good things, or no one has been able to read the good things.
maana mwingine amefikia mema, maana mwingine amefikia baraka. Sasa usikie kufadhaika.
So you feel that you are dismayed.
Aa, aliyemfikisha yeye pale kwa mema yale ni Bwana Mungu asiye na upendeleo.
No. The one who made him reach there to that good is the Lord God, who is not a respect of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Kitu kilichoko ni kumcha yeye
So what is there is to fear him and to have hope in him.
na kumtumaini yeye, kumtumaini na kumcha yeye,
To fear him and to have hope in him.
kujifunza kuenenda kwa njia zake,
Learning to go on his ways.
kujifunza kukaa kwa maagizo yake.
Learning to go by his instructions.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumngoja,
To wait for him.
kutokata tamaa.
Not despairing.
Kesho atadhihirika maishani mwako,
Tomorrow, he will be manifested into your life.
ataonekana maishani mwako.
He will be manifested in your lives.
Pasipo na amani kutakuja amani.
Where there is no peace, there will be peace.
Kwa mtu huyu ambaye ametulia huyu, akimngoja Bwana,
To a person who is settled down, waiting for the Lord,
asiye na haraka,
who is not in a hurry,
asiyekata tamaa,
who is not in lust,
aaminie uwezo wake yeye aliye juu,
who believes in the power of him who is up on high,
kwa unyonge wake anajifunza kutenda mapenzi ya Mungu,
in his weakness, but he learns to do the will of God,
Mungu ataonekana maishani mwake.
then God will be manifested in his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hatuokoki kwa uwezo wetu
Because we are not delivered because of our own abilities or maybe our own strength.
wala kwa nguvu zetu, ni kwa yeye awezeshaye, Mungu aliye juu.
It is through him who enables us, the God who is up on high.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi.